Wewe mdogo unajijua kajaa wewe.
Njao kivipi?
Wewe unalinga wewe. Ila unalijua hilo. Afu wanakudanganya kuvuruga kishenzi yani mdogo wangu. Walijua hilo. Wewe unajua umejiona usoni sasa hivi. Sikiliza sasa. Mimi hapa nimekuja na mchongo ndio maana namuuliza bi mkubwa.
Mchongo gani?
Afu wewe naongea na wewe unaleta ongea naye.
Ha! Umenitoa wapi ile tambo la watu?
Kati hapo. Kuna mshamba kaingia line. Ndio maana mimi nilikuwa namuulizia bi mkubwa.
Yaani simu ya mtu ndio huko na ileta hapa hapa ndo soko lake, si ndio?
Wewe itakupigana cha kichwa hiki. Afu mimi siniletea habari zako, nikiwa naongea vitu vyangu naomba uniweke kama ninavyoongea, ingia kwenye line yangu, usiweke habari zako za kipimpilili pimpilili. Shemeji hapo mwenyewe ananijua. Akinzingua na mzingua.
Shemeji yupi huyo unamsema?
Shemeji yupi? Utamjua siku ikifika, akija kumleta kabi mkubwa. Sikiliza, unakichukua kichukue. Nyoka hiki. Kitu nini hiki ukikiangalia ukiona unakiona kitu nini?
Nini? Ushaenda kupiga watu huko.
Wewe sikiliza, ofisi ambayo sema kupiga watu. Unajua nimelipata wapi ile mbala? Unajua nimelipata wapi hiki kitu mbala hiki.
Umelipata
Sio kama kile chako unacholingalinga nacho kile. Kitu kimenyooka hiki. Unajua kijisnap hiki. Ha. Kitu kikali hiki hapa. Ndio maana mimi nilikuwa namtaka bi mkubwa, afu nikikwambia bi mkubwa yuko wapi unaletea session zako mdogo wangu. Mimi nikikwambiaga nikupigia wewe na kusema bi mkubwa, afu bi mkubwa yenyewe wewe na kuhusu nini?
simu ya nani na kuuliza? Sasa bi mkubwa ya nini sasa unauliza bi mkubwa ya nini? Kwa hiyo ndio biashara zenu unazifanya wewe na mama, si ndio?
Ila unajua Ila unajua nini? Sikiliza kwanza. Kati kwanza kiberiti. Kati kiberiti kwanza vipi nyanyuka nyanyuka.
Kiberiti cha nini?
Wewe nyanyuka kachukua kiberiti nataka niwashe babu. Wewe vipi babu wewe? Chapu basi mundani usende kukakuzama. Wewe vipi babu mundani tena si utoke?
Nakuja. Hey.
Mundani babu nini unaganda ganda? Karudisha. Bi mkubwa ataweza akaja hapa akaanza kuuliza ukanyanya ukasema mimi nimechukua mimi nitakuruka kama kawaida. Na unajua bi mkubwa anavyomkubali yule pale. Bi mkubwa ananikubali.
Yaani wewe mamangu unapotosha wewe.
Nani anamkotosha?
Biashara zenu hizi za kuibiana simu huko ndo unaleta kuzishuna fanyaje hapa?
Alafu mdogo wangu nakwambia kitu. Alafu ile mtoto akishua na kuvuruga kama kujua maisha yako magumu. Bi mkubwa wako ndo kama hivyo kaenda kwenye vikoba kaenda kumaliza lala. Umekula mchana? Wewe mchana umekula? Kauja nasema mimi nikupe vitu hapa.
Rami.
Niambie mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Karibu sana Rami.
Nashukuru.
Hadi umepajua hapa?
So nitumia location ndio maana nipajua.
Basi sawa, karibu, nimefurahi sana. Karibu ndani.
Ah, nimekaribia. Ah, ndani hamna bana. Tuongee tu hapa nje.
Kwa nini Rami tuongee nje hali yako ushafika nyumbani?
Unajua nini? Yaani unajua mimi lengo langu la kuja hapa ni ile issue ya namba. Kwa hiyo tutoke tu pale nje tukae hata pale tuongee.
Rami, umekula ng'ombe mzima. Unashindwa kumalizia mkia Rami. Karibu bwana Rami bwana.
Unasikia? Yaani tuongee tu hapa nje. Sisi tunaweza kuongea hapa tu.
Mambo yako tu bado ya kubisha hujaachaga Rami.
Tutaongea tu hapa tu, hatuchelewi.
Haileti picha nzuri bwana Rami bwana. Karibu ndani.
Tuongee hapa tuchelewi, tuongee mada kama una namba nigee niondoke.
Hebu njoo bwana tuingie tuongee.
Yaani kweka tuongee hapa nje. Kama kuna namba niletee unigee hapa nje. Mimi na haraka. Kuna sehemu naenda.
Kiukweli mimi siwezi kuzungumza.
Alafu mdogo wangu nakwambia kitu. Alafu ni mtoto akishua na kuvuruga kaa ukijua maisha yako magumu, bi mkubwa wako ndo kama hivyo kaenda kwenye vikoba kaenda kumaliza lala. Umekula mchana? Wewe mchana umekula? Kaujala sema mimi nikupe vitu hapa. Alafu ni mtoto akishua afu leo kaa ukijua ule mzee wake kama nimemuona kaingia ingia pale mwana ndinga ameingia. Kali! Kitu alia. Umewahi kukipanda kile?
Yaani unasema mtoto akishua, mtoto akishua. Maisha yenyewe ya juu yakoje wewe la mlenda.
Sijasema mimi mtoto akishua.
Ulisema mtoto akishua sio una dinga dinga sio nchi inaingia.
Wewe hapo ule kishoga chako cha pale kati kama umefanya umekisahau au?
Yaani hamna kitu ambacho kinakupita wewe. Yaani kweli umbea mtaa mzima.
Nipe buku hapo. Nipe buku.
Buku sina.
Wewe unanipa au nipe hiyo buku?
Buku nitoa wapi? Sina buku.
Wewe unataka kuniambia bibi mkubwa hajakuachia hata pesa hiyo?
Hebu ngoja nikuulize wewe. Wewe unataka buku? Buku la nini? Mimi nafanya biashara pale.
Nataka nikawashe kali pale kati pale duka sile pale kama vipi kaenda kanunue kali mbili pale.
Kali kali Sina hela mimi bana.
Kwenda basi kanunue kali mbili pale.
Kelele basi.
Yaani unaweza kukuta unakaa bwana usikutetee. Lakini kibwana chako siku nakipiga. Oya. Na wachanganya wote wawili.
Bwana yupi huyo unasema wewe?
Afunye ukijue nimekukuta nacho pale yaani nimekuzumu mdogo wangu. Ila sijakwambia tu. Anaona mimi hamjaniona wala sijaonekana.
Yaani wewe. Yaani umbea simu. Yaani kila sehemu lazima taifa nazo.
Na bado yani ndio nilikuwa nataka nije kufikisha mkubwa wako.
Kama una drone, drone mbona unaangalia?
Yaani hiyo ndio nilikuwa nataka nije kufikisha bi mkubwa wako ila sijamuona. Kama una hela hapo ungisha basi. Nataka nikapate kali kati hapo sielewi kishenza ni na losto
Kwa hiyo unataka buku alafu simwambie mama.
Basi unganisha hii hapa kama una pesa babu, mimi kuja kwa bi mkubwa sijamkuta.
Sina hela mimi.
Kitu mbala hii.
Yaani simu ya 300,000. Si 300,000 umetoa wapi kwanza kwenye Maisha yenyewe.
Sasa nikwambie. Wewe ile mbala lako limepotea, sasa hivi una kilimonti. Hapo habari ya mjini, yaani hadi vya mkopo sasa hivi mbala za mkopo zipo. Na kushangaa mwenzangu na kilimonti kama una hela sukuma baba.
Hela wewe nipe, alafu unanisikiliza.
Sukuma babu mbala hili jipya. Afu usilete mchongo wa tamaa.
Nisikilizie nakupa nusu alafu zingine sikilizie.
Usilete michongo ya tamaa. Tofautishe kati ya dada yako na bwana wako. Mimi sio bwana wako, mimi dada yako.
Ehe, unataka nikupe nini?
Ili kwanza nkiingize. Sija kapita askari hapa akaanza kunyakua nyakua. Unajua vitu vyenyewe hivi. Kikoba hiki kinaingia vitu vingi hiki. Unaweza kuwa kuna bangi humu. Afu mdogo wangu kanchoma manake unapampa sikiliza. Nije huko.
Buku nitoe wapi? Buku sina.
Kwa unapendaga kusangalai sangalai uko unapokuburuzaga buruzaga uko na unaenda. Kwa mtoto chakula mamba kweli wewe. Kwa hiyo buku una. Unapendaga kusangalai kwa nakupaga shilingi ngapi?
Buku la nini kwanza?
Nataka nikawashe kali hapo dukani pale kwa mangi pale sina
Kali kali, yaani muda wote kali, ugali umekula kwanza.
Kalete basi. Chafu ndio kwa point ya wewe.
Ni kitu gani Rami usichokielewa?
Hivi kweka? Kwani uniforce niingie ndani? Mbona ndani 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 muda wote? Mimi nimekuja hapa uliniambia uliniahidi kwamba nikija hapa utanigea namba ya Medi na sio kuingia ndani. Hebu fanye kitu nilicholeta hapa ndio nina shida nacho, sio kuingia ndani. Yaani muda wote ndani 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 na kufanya nini? Unajua nashindwa kukuelewa. Hebu timiza ahadi yako uliisema kwangu mimi bana.
Sikiliza. Ingia ndani. Namba za Medi zipo kwenye laptop, nikutolee uondoke.
Namba pale ndani huwezi kuingia ukachukua ukanigaia hapa nje. Kwa hiyo nifasi niingie ndani. Mimi chini nilichonileta hapa ni namba ya Medi na sio kuja kuingia ndani kwako. Sina shida kuingia ndani. Shida yangu ni namba ya Medi. Kama upo tayari kunisaidia nisaidie, na kama hutaki niambie.
Rami, usinipande kichwani. Kama uhitaji naomba uondoke.
Kwa hiyo hebu jaribu kunisikiliza. Nisikilize basi ninachokiongea. Mbona kama vile hunielewi? Kweka, sikiliza basi, sikiliza. Basi nitaingia lakini sichelewi.
Sikiliza. Akili yangu.
Basi samani, yani inamaanisha nitaingia ndani sikai sana.
Karibu. Karibu.